Kama hakuna haki, hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia, anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than a pain-killing medicine that cures you for a while and pushes you to your doom. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kutibu kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda halafu zinakusukuma katika giza la milele. Nataka kusema liko jambo litatokea mbele yetu. Narudia tena, kama haki za watu wanyonge wa Tanzania, kwa maana ya kwa mfano haki zetu sisi kama Kanisa la Ufufuo na Uzima, haki za Watanzania wengine wanyonge, haki za maaskofu. Kama unashinda uchaguzi bila watu, unaweza ukapiga maaskofu kama unavyoweza. Si huwategemei, you don't need them. If you can win an election without the people, then unaweza kuwapiga maaskofu kama unavyoweza, ni salama. Tunaweka rekodi gani? Tunaweka rekodi gani katika nchi kiongozi wetu mkuu Father na katibu wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki, mlezi wetu, anapigwa kwa lengo la kutaka kuuawa na hakuna mtu anayepelekwa mahakamani na inakuwa ni salama na watu wanashinda uchaguzi. Narudia tena, what record are we doing now? What record? What do we register? Tunasajili nini panapotokea makanisa 2006 yanafungwa, watu 3,800,000 wanakuwa ignored na ni salama na unashinda uchaguzi bila wananchi? Hii ina maana kwamba utafika wakati wananchi watachoka. Na washauri Chama cha Mapinduzi na serikali, tunakoelekea sio pazuri, na kwa sababu ni Mungu wa haki, wananchi wakishughulika kwa njia zao za kulalamika, za kulia, za kuomboleza, na hakuna mtu anayechukua hatua, hatimaye Mungu anachukua hatua. Narudia tena, wananchi wanapolalamika na kulia na kuomboleza kwenye mitandao na Watanzania wote, na hakuna mamlaka ya kimwili, a secular institution inachukua mamlaka, mamlaka za rohoni huwa zinachukua kozi. Yuko Mungu anayejali watu, yuko Mungu anayeishi, yuko Mungu aliye juu ya Chama cha Mapinduzi, yuko Mungu aliye juu ya wanadamu wote wanaoishi, na ndiyo Mungu aliyeyaumba mataifa. Nataka niseme jambo moja nikiwa namalizia. Mataifa hayajajiumba yenyewe. Pamoja na mkataba wa Berlin, Berlin Conference ulioyagawa mataifa katika mipaka yake, lakini kimungu mataifa yamepewa mipaka na Mungu. Kila taifa lina maana yake mbele za Mungu. Nitoa mfano kwenye speech yangu ya mwisho nikasema, kwa mfano Saudi Arabia. Saudi Arabia ni nchi kabisa ambayo ina miji miwili mitakatifu. Ina Madina na ina Maka. Ni miji ambayo Mwenyezi Mungu ameruzuku kuwa miji mitakatifu. Hawakutaka wenyewe, lakini Mungu aliwainulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mtume, na leo ni mitakatifu. Tuna nchi ya Israeli ambayo leo ni nchi takatifu kwa sababu Bwana Yesu alizaliwa katika nchi hiyo. Hawakuomba wao, lakini Mungu aliwachagua. Yesu akazaliwa kwenye nchi hiyo, akafanya kazi kwenye nchi hiyo, akafa kwenye nchi hiyo, akazikwa kwenye nchi hiyo, akavua kwenye nchi hiyo. Leo tuna mji mtakatifu Jerusalem, tuna Nazareti. Ni miji ambayo ni nchi imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Nikakupa mfano wa Italy. Ndani ya Italy tuna mji mtakatifu Vatican City, mahala ambapo unajua vizuri kabisa ndio makao makuu ya Baba Mtakatifu ambaye sisi wa Kristo ni kiongozi wetu wa kiimani na ndio operational point ya Ukatoliki duniani, na hawakuchagua, ni Mungu amewaruzuku. Narudia tena, hata Tanzania. Tanzania nayo kwa namna ya kiroho imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo la kimungu lijalo. Nataka mtu anisikilize vizuri, yeyote anayecheza na Tanzania kuanzia uchaguzi huu, Mungu hatakaa kimya. Narudia tena, Matendo yote yasiyo haki yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, yakiwemo hayo ya kufunga makanisa ukawa salama, piga maaskofu uko salama, tesa watu uko salama, teka watu uko salama, unashinda uchaguzi bila kuyashughulikia. Nilitegemea sana mwana CCM mmoja au kiongozi mmoja wa serikali angekuwa na concern, angetoka akasema, bwana, tumesikia kupigwa kwa askofu, kupigwa kwa Father Kitima, tumesikia kufunguliwa kwa Lissu, tumesikia no reform no election, tunayashughulikia. Hakuna mtu aliyesimama kusema chochote. Hii ina maana kwamba hatuwahitaji nyie, tuna namna yetu ya kupata uongozi. Hapo sasa ndio unakuta hata kama ulikuwa hutaki kumsikiliza Polepole, unasema nimsikilize Barozi, lazima nimsikilize Barozi. Na namna hii ni uovu mbele za Mungu na ni kuvunja haki ya Mungu, na Mungu hawezi kukaa hivi hivi. Hebu niwaambie jambo moja, jambo la mwisho hili nizungumze kama mtumishi wa Mungu. Hekima ya wanadamu ikifika mwisho, Mungu anaingilia kati.